Hakuna mahusiano ambayo ni ya bure. Vijana wa 2000 lazima niwakumbushe hili jambo. Hakuna mahusiano ambayo hayana investment. Mahusiano lazima yawe na investment. Unataka bure, chochote unachokitaka bure, usiingie kwenye mahusiano. Lakini kama umeamua kuingia kwenye mahusiano na mwanamke, unapoamua tu kuchukua namba ya simu ukaweka save kwenye simu yako, ukaanza kumtafuta mwanamke, unataka kuingia naye kwenye mahusiano. Sizungumzi kuhusu hawa vicheche ambao leo unazungumzia kwenye mahusiano na kwamba hela ya umeme na kwamba hela nini, lakini tu mahusiano ya kawaida yenye nguvu na yenye mvuto lazima yawe na uwekezaji. Hakuna mahusiano ya bure. Hutaki kumhudumia akiwa kwao, basi mlete kwako muoe umhudumie. Kama kigezo chako ni kwamba siwezi kumhudumia mwanamke ambaye sijamuoa, na usimtongoze pia, na usiingie naye kwenye mahusiano. Ila kama unataka kuingia kwenye mahusiano na mwanamke, lazima uwekeze. Lazima uwekeze kwenye nywele zake, lazima uwekeze kwenye mwili wake, lazima uwekeze kwenye muonekano wake. Babake mzazi hawezi kumnunulia wigi jipya la nini? Baba anataka hilo la nini? Ni jukumu lako. Kama umekubali kuingia naye kwenye mahusiano, unataka aje akupe utamu, akupe na mambo mengine unayoyataka, lazima ukubali kuwekeza. Hakuna mahusiano ambayo hayana uwekezaji. Vijana wa 2000 lazima niwaambieni ukweli. Mkinichukia mtaamua nyie wenyewe. Lakini kama unataka kuingia na mwanamke kwenye mahusiano, mwanamke huyu apendeze, ni lazima ukubali kuwekeza kwake. Hapa simaanishi kwamba uwe tajiri umpe hela nyingi, hapana, lakini uwekezaji tu wa kawaida. Anahitaji vocha, una uwezo wa kumpa, mpe. Anahitaji hela ndogo ya matumizi, una uwezo wa kumpa, mpe. Anahitaji hela ya kutunza mwili wake kidogo, nywele, lotion, mafuta ya kupaka nini, mpe. Anahitaji kwenda out ya mara moja, kama una uwezo wa kuafford, mpe. Lakini kama unataka mahusiano ya bure, usiombwe hela, usiombwe vocha, usiombwe chochote kwenye maisha yako, basi usiingie kwenye mahusiano. Kaa mbali na wanawake, achana na mahusiano. Lakini kama unataka mahusiano na umejitolea kwa hali na mali, nataka kuingia kwenye mahusiano, niwe na Amina, niwe na Joyce, niwe na Neema, niwe na fulani, nakwambia uhalisia wa mambo, lazima hela zitakutoka tu. Kama hutaki hela zikutoke, acha mahusiano, kaa mbali na mahusiano. Unaweza ukajiburudisha mwenyewe na maisha yakaendelea vizuri.